Wananchi wa Makangira, ulinzi shirikishi tumeuona na nategemea umefanya vizuri na mmeupenda. Kikubwa kushirikiana katika kulipa ada ya ulinzi shirikishi. Pindi wale wakusanyi wa hizi pesa, basi naomba ndugu zangu, Makangira iwe ya Ulaya, tusifanye ubishi, tuweze kukusanya ada ya ulinzi shirikishi. Na ulinzi shirikishi huu ulitokana na kukaa vikao mbalimbali. Nilikaa vikao na wafanyabiashara wa Namanga, nilikaa vikao na wafanyabiashara wa Macho, nilikaa vikao pamoja na vijana, tukapembuana, tukachaguana, na hatimaye leo wale mliowaona ndiyo ulinzi shirikishi. Kwa ujumla wake, mtaa wa Makangira tuna walinzi shirikishi 15. Katika 15 hao watatu ni wanawake. Hivyo naweza kutangaza kwamba sasa hivi Makangira ina ulinzi shirikishi wanawake watatu, na hao hawatakuwa ulinzi shirikishi wa usiku. Makangira itakuwa kama Ulaya. Tuna ulinzi shirikishi wa usiku na tutakuwa tuna ulinzi shirikishi wa mchana. Piga kelele kwa Makangira yake. Hivyo basi hata walinzi shirikishi tu wa Makangira hatutowafanyisha kazi hivi hivi. Tumepanga itakapofika tarehe za mwisho wa mwezi wao, kila mlinzi shirikishi kwa kuanzia tutakuwa tunawalipa 100,000 moja. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah kwa uwezo nyinyi wana Makangira, nategemea wazi kwa jinsi ambavyo mtakuwa mmeniombea, basi kiwango hicho kitaongezeka maradufu. Mimi nachotaka Makangira iwe kama Ulaya. Lakini sambamba na hayo, naomba msisahau tulizindua kampeni yetu ya usafi tarehe 28 inayosema kwamba Makangira bila uchafu, Makangira bila uchafu Kwa maana hiyo, kamati hizi ambazo leo zimepangwa au zimechaguliwa au zimeteuliwa, haraka iwezekanavyo baada ya kutangazwa majina haya, basi wataanza kufanya kazi mara moja kuanzia Jumatatu kesho.
Inawezekana.
Wote tukutane ofisini ili tuweze kujipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu wa Makangira. Tutakapofika Jumamosi za kawaida, tutahakikisha kila mjumbe atasimama eneo lake na wananchi wake kufanya usafi. Lakini sambamba na hilo, kwamba zile kamati zitakuwa zinapita kuhakikisha uchafu Makangira sasa basi. Sambamba na hilo, kila atakapofika mwisho wa mwezi, basi tutakuwa tuna pointi moja, tutakuwa tunahamia sehemu moja kwa ajili ya kufanya usafi wa pamoja. Baada ya hayo machache, nasema asanteni sana.
Shukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Makala Hida, polisi kata wa kata Mikocheni, na kwa sasa na kaimu kata ya Msasani. Leo tuko katika mtaa wa Makangira tunazindua kikundi cha ulinzi shirikishi, ikiwa ni sehemu na mkakati wetu wa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi kila mtaa. Umuhimu wa vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kila mtaa na kwa jamii kwa ujumla ni kwa kuwa jamii inaanza kujilinda yenyewe sasa. Taarifa zote tutazipata kupitia hawa walinzi shirikishi, kwa sababu ndo walinzi wa jamii, watakuwa wanalinda watu raia pamoja na mali zao katika mtaa wa Makangira kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Hivyo ni vizuri kila jamii kujilinda yenyewe, na sisi tutawapa sapoti ya mafunzo mbalimbali kama tulivyoonesha leo, mafunzo tuliowapatia kwa kipindi cha wiki moja, na mafunzo hayatoishia hapa, yatakuwa ni endelevu, na mkakati huu utatuwezesha sisi kupambana na kudhibiti uhalifu na uhalifu unaotokea katika mtaa wetu wa Makangira. Hawa ni wasaidizi wetu na tuko bega kwa bega kushirikiana nao kuhakikisha Makangira inakuwa salama.
Asante sana, asante sana.
Tuanze moja kwa moja.
Ndio.
Kwanza umuhimu wa kile ambacho kimefanyika hapa.
Ndio.
Wananchi na namna gani mmejipanga kuwatumikia wananchi kulingana na vile ambavyo mliahidi kwenye kampeni za uchaguzi.
Kwa jina naitwa Ayubu Himbu Tura. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la kata ya Msasani na msimamizi mkuu wa bailo au sheria ndogo ndogo za kata. Nashukuru sana kwa kilichofanyika hapa, kwa sababu naamini wananchi kupata mafunzo kwanza kabla ya Aba kupata hukumu na kuweza bebe kupigwa faini na kushutishwa kwa mambo mengine ni vibaya. Lakini kilichofanyika kwa mwenyekiti wa Makangira nimeona kitu cha busara sana, kuambia watu au kuwapangia watu kwanza au kuelekeza sheria ni nini, baadaye wasipotekeleza, bila shaka wakishakuja kwangu tutaona hawa ni watu ambao ni wavunjifu wa amani. Kwa hiyo mimi nashukuru sana hiki kilichofanyika katika serikali ya mtaa ya Makangira. Ningeomba na kushauri ikiwezekana mitaa yote mitano ambayo naisimamia mimi katika sheria hizi za kata ifanye mikutano ya aina hii ili kufahamisha wakazi wote walioko katika kata hii ili kusiwa na matatizo mengi ya kujitokeza ambayo yasiyokuwa ya lazima.
Wamekuja hapa kwa sababu ya njaa binafsi, pia wanataka ulinzi. Nani anathibitisha mzungu ana njaa ya kusema anataka kulinda? Anyoshe kidole. Hakuna. Basi mtuheshimu kwenye tulichojitolea. Tunawapenda sana, tunawashukuru sana, tunaamini tuko pamoja. Asante sana mama, ubarikiwe, Mungu awatangulie, awarejeshie.
Sasa mimi nilikuwa na swali dogo tu kwa mama. Mama, sisi tuloko mabondeni huko maji yote yameelekezewa mabondeni. Je, una mpango gani wa kutusaidia tuloko katika mabonde?
Amani na kama wote tukijenga umoja, amani na upendo, mimi nashindwa kuja kulala kwenye maji ya mabondeni? Mimi nasema niaminini, si mmenichagua? Hiyo inawezekana. Hii leo tumefanya rasharasha tu, mkutano wa hadhara kwa ajili ya kutoa shukrani. Yajayo yanafurahisha, kuweni na amani.
Makofi mengi sana.
Makangira viva!
Wosia. Zipo mali ambazo mmezitafuta pamoja, mliziandika, lakini unaweza ukafungua mirathi, zitabainishwa zile mali mlizotafuta pamoja, lakini lazima muwe wanandoa. Kama mtakuwa mmezitafuta pamoja, mahakama itafanya mgawanyo wa mali, na wewe una haki sawa kama vile alivyo mwanamke. Kwa hiyo haki iko sawa kwa upande zote mbili. Wakati mwingine mwenyekiti akiitisha mkutano tutaongea zaidi, hilo litajijibu kwenye mafundisho. Asante sana.
Inspekta Afande hapa kaimu kata amezungumza maana ya ulinzi. Bila kuwa na usalama hakuna shughuli zozote zinazofanyika za kimaendeleo. Lakini sisi tunaona ulichokifanya kushirikiana na jeshi la polisi. Hiki ndicho Chama cha Mapinduzi wanakitaka. Kinaleta matumaini, kinatoa mwanga kwenye giza, kinaleta matumaini kwa wananchi kwa kuendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Hongera sana kwa hilo. Tutasaidiana kimawazo kama sio kirasilimali kuhakikisha hiki ulichokianzisha kwa nguvu hizi na kung'ara huku basi kiendelee. Isiwe tu kwa ajili ya Makangira, ikiwezekana wawe wanachukuliwa katika shughuli za watu binafsi na wawe wanalipwa ili ionekane kwamba ulinzi shirikishi ni ulinzi sasa wa tija chini ya nafasi yako wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanatosha, wanapendeza. Hongera sana mwenyekiti kwa hili. Lakini lingine nimeona bila kusahau kulipongeza na kulipa haki zake za msingi jeshi letu, jeshi la polisi la Tanzania. Watu wanapenda sana kulikebei na kulikejeli, lakini kipekee nasema miongoni mwa majeshi ya ulinzi kwa ajili ya raia na mali zao, jeshi la polisi katika bara la Afrika, jeshi la polisi la Tanzania lina heshima kubwa na linafanya kazi yake katika uweledi mkubwa sana. Limetoka katika nchi za nje mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha nchi zingine. Sisi tunajivunia jeshi letu la polisi, na laiti kama ingekuwa siku moja tu lisifanye kazi, sisi hapa tusingekuwepo na tungekuwa tunapolwa sana na watemi hao. Nawapa pongezi sana Afande Mwita. Nichukue salamu hizi umfikishie kamanda wetu, umfikishie na OCD na wengine huko. Na wewe binafsi nimevutiwa na kuona na moyo wako unaonyesha wa kizalendo. Mungu ndo anayejua atakulipa nini. Endelea sana na kazi yako. Wananchi, tumeona machache yaliyofanywa na mheshimiwa mwenyekiti wetu, lakini tunategemea mengi. Tuendelee kumwombea Mungu pamoja na wajumbe wake na serikali yake.
Lakini ushirikiano aliozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa Makangira, na muangalia kila anapokuwa anazungumza anafanana na zile R4 za mama: upendo, ushirikiano, uvumilivu. Yani hayo ndiyo mambo ambayo na kuzungumza, kujadili kwa pamoja, ndiyo mambo ya Mama Samia. Sasa na yeye mama ndo anataka kupita pita huko huko, basi Mungu atakujalia uende huko mbali kabisa huko katika hizo R4. Nataka maana na eneo lake. Tunao wapiganaji wetu au watu wetu wa ulinzi shirikishi. Sasa ningewaomba tu kwa maelekezo niliyopewa kimtaa na mimi natii, waje mbele. Sijui afande uko tayari na vijana kuja mbele? Vijana waje mbele.
Tumekuja kuungana naye. Yale yote aliyoyafanya hakika ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi na akiongozwa na wajumbe wake wa serikali ya mtaa. Yako mengi mazuri atakuja kuyafanya. Sisi ndio kwanza damu changa, tunajifunza kutoka kwake yeye. Yeye pia alikuwa ni mkongwe kwenye chama na imani ataifikisha Makangira sehemu sahihi pale panapostahili. Mimi naomba wananchi tumpe ushirikiano mama yetu Daima. Ana mengi mazuri kama anavyosema mwenyewe, yajayo yanafurahisha. Ni vyema mshike mkono, yalopita yashapita. Sasa hivi mwenyekiti wetu ni mmoja tu, ni Daima Ali. Wale wengine wote wanaungana na Daima Ali kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuleta maendeleo kwenye mtaa wetu. CCM hoye! Nikisema CCM hoye sijakosea, ndio wazazi wetu hao. Asalamu alaykum.
Kwa hiyo mimi kipekee kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tawi la Makangira nichukue fursa hii tena kuwashukuru wananchi wote kwa kuacha shughuli zenu na kuhudhuria mkutano huu, lakini hii yote ikiwa ni kwa ajili ya mustakabali wa mtaa wetu. Kwa sisi wenyewe ndio tutakayoweza kuifanya Makangira isimame, na yale ambayo tunayatarajia yaliokuwa mazuri yataletwa na sisi wenyewe. Hawezi akatoka mtu nje ya Makangira akatuletea mambo mazuri. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane na serikali. Serikali ipo, serikali hii ni sikivu, na sisi kama chama serikali tuko nayo bega kwa bega. Tunashukuru tangu wameanza shughuli zao wamekuwa wako bega kwa bega na chama. Katika kila wanaofanya chama tumekuwa tupo karibu nao, kwa maana kwamba pale wanapoona wanahitaji ushauri kwenye chama wanakuja, tunashauriana ili mambo yaweze kwenda, kwa sababu CCM ndio chama kinachotawala na kuiongoza serikali. Baada ya kusema hayo, nipongeze tu serikali na mwenyekiti na wajumbe wako, muendelee na spidi hii mliokuwa nayo ya kuwatumikia wananchi, kwa sababu nyinyi mkiperform vizuri, hata sisi kwenye chama huku tutakuwa tumetulia, tunakuwa tuna amani, kwa sababu serikali inatimiza wajibu wake kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Basi nakwenda kufunga mkutano. Niwapongeze vijana wangu. Nawapongeza sana sana sana. Nadhani mnakumbuka tulikoanza na mpaka leo tulipofikia. Nawaahidi, nawaahidi, nawaahidi nyie, nawaahidi wana Makangira, ulinzi shirikishi huu upo mikononi salama, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa usalama na ulinzi, wa usalama na amani. Ninaomba sana sana wana Makangira, sana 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 jamani, sana waheshimuni hawa vijana. Nawaomba, nawapigia magoti, watizameni hawa vijana. Sio kazi rahisi, msione hapa wamekuja wamependeza, sio kazi rahisi. Nawaomba tushirikiane kwa hawa vijana. Asitokee ole ole, asitokee mtu akawadharau, akawadhihaki, akawafanyia kinyume na vile ambavyo tumekubaliana katika mazingira ya kimtaa. Walipo hawa jamaa na mimi nipo. Tuwatii, tujitii, tupate sheria kwa sababu tunataka ulinzi. Na nyinyi askari wangu muwatii wana Makangira.
Mwapende wana Makangira, sio kwa sababu ni ulinzi shirikishi mkachukua sheria mkononi. Na nyinyi ole ole, sheria ni msumeno huku na huku. Nasema Makangira ni amani, umoja na nini na mshikamano, sio kitu kingine. Tukifanya hivyo Makangira yetu itakuwa nzuri. Basi nishukuru pia viongozi wote meza kuu, nikushukuru mwenyekiti wangu wa kata kwa kuchukua dhamana kubwa, kwa kusimama kwa kofia mbili. Mungu akujalie sana, Mungu akuzidishie. Mwenyekiti usinichoke, endelea kunibeba pale nilipokuwa na mapungufu yangu, basi mwenyekiti unisaishe. Hali kadhalika mwenyekiti wangu wa tawi na mwenyekiti wangu wa baraza. Jamani, nakwenda kufunga mkutano, lakini kuna bosi wetu hapo, mwenyekiti wa baraza, sijui tunalichukuaje hili MC. Basi nakushukuru sana mwenyekiti wa baraza Bwana Butura, uwepo wako, na washukuru viongozi wenzangu wa serikali za mtaa wote, nalishukuru jeshi la polisi, na washukuru wote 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 wana Makangira. Namshukuru mwenyekiti wangu wa bonde la Mpunga, namshukuru mwenyekiti wangu wa Mikoroshoni na wazee wote wa Makangira. Kabla sijafunga kikao, wale walioteuliwa au waliochaguliwa kwenye zile kamati na waomba hapa mbele, kwa sababu tutakuwa tuna picha pamoja kabla hatujaondoka. Baada ya kusema hivyo, Mwenyezi Mungu, naomba unitangulie katika uongozi wangu. Kikao nimekiahirisha.